Kuwa na hofu nalo ni jambo jema, kwa sababu binadamu ni binadamu tu. Mimi huwa najaribu kutenganisha vitu viwili, na labda nitoe mfano ambao nimetoa mara kadhaa hapa hapa. Nimewaambia mara nyingi kwamba mimi na Jakaya Mrisho alipokuwa rais wakati wake, mnakumbuka kwamba nilikuwa mstari wa mbele sana kumkemea, kumsema, kumtwanga mara nyingi kwa mambo mengi sana ambayo serikali yake ilikuwa inayaharibu. Lakini katika jambo ambalo ni la manufaa kwa taifa, nilikuwa naweka pembeni hizo siasa za mapambano, na nilimpa shukrani zake pale ambapo palihitaji. Na ndio maana nikawaambia nimeshafanya fundraising events naye mara kadhaa. Tumetembea na Jakaya Mrisho Kikwete katika fundraising mara kadhaa, na alipofika mahali akaleta siasa jukwaani, nilienda kumnyang'anya microphone jukwaani bila uoga wowote na kumsema, na yeye akatambua kwamba niko serious kiasi gani, akajirudi. Kwa hiyo siku nyingine kwa mtu ambaye yuko makini anajua ni lini pa kumpongeza mtu, anajua ni lini pa kumkemea mtu, anajua ni saa ngapi akatae kushirikiana na mtu fulani kwa sababu ya jambo fulani baya. Kwa hiyo usitegemee kwamba kama Mwabukusi anabaki alivyo, mimi na hakika anajua na yeye ni katika nafasi gani anaweza kumpongeza mtu, kwa sababu kweli anayefanya jambo jema atastahili kupongezwa katika hilo moja jema, lakini katika yote anayefanya mabaya atamsema anavyostahili kusemwa. Mimi Mwabukusi ndivyo ninavyomwona, ni mtu mwenye uwezo wa kupambanua, ni mwanasiasa aliyeiva na kukomaa, anayejua atumie lugha gani mahali gani, kwa sababu kuna wengine saa zote watakemea, saa zote watakuwa wanasema vibaya, lakini kuna mazingira ambayo tunapaswa pia kuangalia kwamba kuna jambo fulani. Kama mnakumbuka, niliwahi kusema sisi tulikuwa tunaangalia wakati gani ufanye kazi na rais. Kumbukeni mimi toka baada ya uchaguzi wa 2010 nilikataa kumtambua Jakaya Mrisho Kikwete, lakini kwa sababu hakuna rais mwingine akishatangazwa ameshindwa kwa ovyo, ameshindwa kwa wizi, ameshindwa kwa njia gani, lakini hakuna rais mwingine na huna mbinu ya kufanya. Sasa huwezi kuendelea kusema simtambui. Kwa hiyo yale majukumu anayoyafanya kiserikali, huwezi kusema kwamba sitaenda kuchukua saini ya rais katika jambo ambalo hakuna mtu mwingine anaweza kupa hiyo saini, ni rais mwenyewe. Kwa hiyo ni political maturity. Mimi nadhani muhimu tukajipanga na sisi hata tutakapoona hicho kilichofanyika, kama inakuwa ni lazima rais wa TLS kusema kitu fulani kwa sababu yuko kwenye mazingira ya namna hiyo, lakini kwenye mazingira yote mengine amesimama haki zetu, mi nadhani lazima tutenganishe wapi, nini na wakati gani jambo fulani linaweza kusemwa, na likisemwa katika nyakati fulani lazima tuangalie ni kwa sababu limesemwa tu, kwa sababu lazima lisemwe hapo liliposemwa. Kwa mfano, mwaka kesho rais wa TLS siku ya sherehe ya TLS ambayo kila mwaka inafanyika siku ya sheria nchini, ambayo kwa kawaida ni mwezi wa pili, labda tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4, hapo katikati huwa ndio sherehe hiyo. Yeye ndiye msemaji mkuu na mgeni rasmi wa siku hiyo ni rais.
Sasa kama kuna kitu kizuri Samia atakuwa amekifanya kwa TLS, hiyo kitu huwezi kuacha kupongeza. Kwa hiyo inachotakiwa ni maturity kwetu na kudistinguish hicho jambo limesemwa katika context gani, badala ya kuanza kulaumu kwamba sasa amegeuka. Sijui kama nimeeleweka, Jay.
Ya, nimekuelewa vizuri na mimi nimefurahi, umenipa kwanza moyo. Kwa mimi siku nalalamika, ila nimeona kama anamvuta kwa sababu tulishang'atwa na nyoka na sungusia. Sungusia hakuwa mbaya, lakini baada ya kwenda pale Ikulu sasa inawezekanika huyu mwenzetu ana nguvu za giza sana huyu.
Mimi naamini kwamba Mwabukusi ataweza kuendelea kusimama na rungu ya kukemea pale ambapo anatakiwa kukemea, ili hata pale itakapotokea kwa hilo moja linalomlazimu kusema neno jema, basi akilisema tunajua hilo neno alilolisema liliwajibika kusemwa katika mazingira yaliyokuwepo. Mimi nadhani ni kupima tu ni mazingira gani, na mtu hawezi kuanza tu kumsifu bila kwanza mambo fulani fulani kabla ya pale kutokea. Kwa hiyo tutamjifunza na yeye ili hata tutakapofika tumeanza kukosa imani naye tutamsema. Na wewe unakumbuka kabisa mimi hata Sungusia sikumwogopa, nilienda kumsema moja kwa moja na nikasema kwamba huyu bwana ni mwongo kwa sababu tulipanga mkutano wa Temeke pamoja na yeye, na baada ya kupanga mkutano wa Temeke pamoja na yeye, siku tunatengeneza picha yake kwenye mabango, akaniambia, "Dr. Slaa, hamkunitendea haki." Nikamwambia, "Kwani ni uongo? Niweke hadharani yote ambayo ulikuwa unatuandikia." Akaogopa, akapotea moja kwa moja. Kwa hiyo ni lazima kujua hawa watu udili nao namna gani. Nadhani kimuhimu hapa ni kwamba inatakiwa political experience na experience ya watu wetu, na ninavyomjua mtu kama rais wa TLS ni mtu machua, amegombea ubunge mara kadhaa, lakini yeye mwenyewe anajitambua, yeye mwenyewe anajua pia anatakiwa kusema nini wakati gani. Mimi nadhani hicho kwetu ni muhimu, lakini na sisi tuwe karibu naye katika yale mema, tumpe moyo ili asione na sisi tumemtelekeza akaenda kubembelezwa. Unajua saa ingine kishawishi hivi ni vidogo sana hivi, ukipelekewa bilioni 100 na wewe umehangaika, ameteseka kama alivyoteseka, hela zake zote nyingi zimepotea, kwa sababu hata watu kama wakili, hata wateja saa hizi wamemnyima. Kwa hiyo kudanganyika ni rahisi. Tumwombee, tuwe karibu naye aone kwamba hatujamtelekeza huyo. Nina hakika kwa jinsi alivyo, si rahisi sana kuponyoka bila kupima mazingira yanavyohitaji. Asante sana.